Hamisi, shabiki wa Simba, sijui kimemfanya kimemkereketa nini akaja kwenye mechi za Yanga. Kaka hawajakupiga?
Wanipiga yani kwa lipi?
Hawana hasira kali sasa hivi watu wa Yanga.
Amna, mimi Yanga hawezi kunipiga.
Ona Simba anaongoza ligi.
Yanga mimi hawezi kunipiga. Nimekuja kuangalia mechi kwa sababu hapa hii KMC
Ukiwaona Simba anaongoza ligi jua Yanga hajacheza.
Namsikia Maki hapo.
acha nayo.
Sio Maki bwana, mimi siitwi Maki bwana.
Mtoto wake.
Narudia tena.
KMC hapa ni nyumbani.
Ukiona Simba wanaongoza ligi, ujue Yanga hawajacheza.
Sasa wewe jiulize kwamba huyu jamaa anafurahia nini ndugu yangu, huyu Daudi Yanga huyu.
Mimi sio Daudi, naitwa Frank wewe, mpaka unasahau jina.
Yaani Frank Yanga. Frank Yanga anashangilia nini?
Na bado.
Wamecheza kula Doto mayai wanaofanana.
Sawa.
Soche na Kapeto wamepeana. Wewe unaona dakika 5 za mwanzoni, dakika 10 za mwanzoni. Metacha Mnata anapigwa mpira ambao hata mke wangu akiwa mimba miezi 9 hawezi kufunga ile goli.
Hiyo ni football brother.
Amekaa tu ametulia.
Kwamba ile imepigwa pembeni sana ile.
Zile plani bwana wewe bwana zapigwa pembeni wapi huo?
Sio kwamba imeenda mbali.
Kaka, zile zinafungwa na wachezaji walioenda shule.
Mbali wapi ule sio mpira bwana. Kama nani?
Mchezaji wa Barcelona hapa jezi namba 10 ndio magoli yake anafunga.
Kama nani kaenda shule kama nani?
Nani?
Kama nani ameenda shule?
Kama Okelo.
Okelo amesoma mpaka darasa ngapi?
Darasa ngapi? Amesoma mpaka form 6.
Kaka ni hivi. Leo mimi nimekuja kuangalia Kulwa na Doto mapacha wanaofanana. Yaani yule pale ni Beka na Bakari. Sio vizuri? Ni Dula na Abdalla. Kwa hiyo ilikuwa lazima utegemee Yanga ashinde leo. Wewe utegemea leo Yanga afungwe na Singida? Wapi umetegemea, wapi umeona wewe dunia kwamba Yanga afungwe na Singida? Haiwezekani. Kwa hiyo ni mechi ambayo nimekuja kutazama nikijua matokeo kwamba leo Yanga anaifunga Singida. Na mimi nimebeti. Nimebeti na ni hela nimekula.
Kwamba Yanga umepiga pesa leo.
Alafu anamfunga Singida. Hai hapa nimepiga pesa ya kutosha. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba leo ukimtizama Metacha Mnata goli ambalo amefungwa nakwambia hata usigero wangu lile goli hafungwi. Maanake hawa jamaa wamejipanga kutoa raha, kutoa utamu kwa Yanga. Maanake obvious lazima Yanga achukue alama 6 kwa Singida. Kila mwaka. Mara ya mwisho Singida kufunga Yanga lini? Hata kudraw lini? Lini?
Kidogo ni muda.
Mwaka gani?
Toka lini akaahidi hela huyu kaliwa kaahidi milioni na nyewe na akili zenu mlikuwa mnamkubali?
Sasa mimi asubuhi nimeahidi milioni 1 kwamba Yanga akifungwa Singida atoa milioni, kwa sababu nilikuwa najua hawezi Singida akafunga Yanga.
Wewe kuahidi milioni 1 wewe. Toka lini akaahidi hela huyu?
Wote wamfunge bosi wako.
Toka lini akaahidi hela huyu?
Bosi wako umfunge.
Wewe ulisemaje Dodoma? Tulivyofungwa na Dodoma ulisemaje wewe?
Nilisemaje?
Ehe.
Yanga akifungwa Singida leo natoa milioni kwa waandishi wa habari.
Kwa Dodoma ulisemaje? Ulitegemea Dodoma sisi watatufunga.
Kwa Dodoma sikuahidi pesa.
We tafadhali wewe.
Sikuahidi pesa.
Ukuahidi pesa lakini uliongea nini?
Sikuahidi hela kwa Dodoma.
Ulisema mechi ya Beka na nani na Bakari tukafungwa bao 3.
Lakini mkafungwa bao 3. Lakini leo si ndugu wenu wa damu hawa wanawazuiaje? Wewe si unaona kabisa hata kikosi cha Singida, kikosi B ndio wamecheza.
Ndugu yetu wa damu. Tuonyeshe goli ambalo kikosi B. Haya, alitoka Metacha pale kaingia kipa yule aliyetegemewa kala goli ngapi?
Alidi Aucho hayupo, wamemficha. Mipango yote hiyo.
Sasa alikula kadi nyekundu.
Kumbe kadi.
Umesahau.
Yaani wachezaji wote wamewaficha wao. Mambo gani haya? Kwa hiyo kimsingi sisi tunakuwa tunachukua ubingwa kwa jasho la damu, lakini Yanga wanachukua ubingwa kirahisi rahisi tu kama unavyoona hivi.
Wewe ndio dokta wewe.
Wanasema mlikaa pale kileleni kama status.
Of course tumekaa kama view at once.
View once, so status masaa 24.
Tumekaa jana saa 2 usiku mpaka leo saa 12.
Mwandishi mbona unapenda sifa?
Tunashukuru Mungu tumeandika rekodi msimu huu wa kuongoza ligi.
Mmeandika rekodi.
Ya kuongoza ligi na sisi ni bado zinaendelea kwa sababu so far so good mpaka dakika hii.
Mbio za ubingwa zipoje?
Tumebakiza mchezo ngapi? Mchezo mitano. Mchezo sita.
Mimi ninachomkubali mshabiki huyu.
Sita au sio? Mchezo sita tumebakiza, anything can happen at any time t. Maana yake Yanga kama amedrop alama kwa Dodoma Jiji, anaweza possibly akadrop alama pia hata kwa Azam. Akidrop kwa Azam mimi bingwa.
Kwamba matarajio yako ni Yanga kudondosha pointi dhidi ya Azam.
Kwa Azam ndio mechi tunategemea zaidi.
Bila Azam ambebi ubingwa.
Ngumu sana. Kama Yanga atafungwa na Azam, ngumu sana.
Ninachomkubalia mchezaji huyu.
Amekuwa man of the match. Ni mchezaji mzuri, umemuona Allan Kwere, na ni mchezaji ambaye anajua kupiga set piece, mipira iliyokufa, na leo umeona amefunga goli bora sana la set piece. Ni mchezaji mzuri, lakini bado kwa Chama ni mbingu na ardhi. Yaani kwa Chama Allan Okello ni mbingu na ardhi. Yaani uwezo Allan Okello wapige kopi mara 15,000, mara milioni 5 ndio utampata Chama huyu, Chama mmoja. Kwa hiyo Allan Okello kwa nafasi yake is a good player, ni mchezaji ambaye anapiga set piece, lakini kwa Chama bado hajamfikia. Mimi ndio shabiki wa kwanza Tanzania.
Ukiona mmekaa juu ujue Yanga hajacheza.
Leo sikiliza Husna. Sawa.
Ukiona mmekaa juu ina maana Yanga hajacheza.
Husna, leo mmecheza Kulwa na Doto, Beka na Bakari, Abdalla na Dula, Soche na Kapeto.
Jana mmecheza na nani na nani? Jana mmecheza nani na nani?
Mimi ndio shabiki wa kwanza Tanzania kusainiwa jezi na Rio Ferdinand huyo hapo. Unaona? Mulika basi, mbona unakuwa hivyo Aisha? Hii hapo, unaona?
Rio Ferdinand legendary kasaini jezi yangu mimi hapa Dr. Mo amesainia pale The Hyatt Regency Kilimanjaro pale Posta. Mimi Dr. Mo niambie, kuanzia saizi ukitaka kubishana na mimi, hakikisha jezi yako umesainiwa na Rio.
Ndio.
Kama hujasainiwa jezi yako na Rio Ferdinand, moja wa malejendari wakubwa wa soka duniani, akiwa Manchester United na England, na pamoja na timu ya taifa ya England, wachambuzi wakubwa wa soka kwa sasa, usibishane Dr.
Ndio.
Mo, twende kazi.
Dr. Mo, Young Africans wamerejea katika nafasi yao. Maneno yamekuwa ni mengi, wanakwambia Simba amekaa hata masaa 24 hajatimia.
Of course ni kweli tumekaa hata masaa 24 hajatimia. That's the football. Wataka nifanyaje? Rekodi imeandikwa kwamba Simba amekaa kuanzia saa 2 jana usiku pale Mkwakwani Tanga, amekaa kileleni. Baada ya mechi ya leo saa 12 na robo amerejea nafasi ya pili. It is football. It is happen always. Na huu ndo mpira. Mimi nifanyaje? Lakini imebakia kuwa rekodi kwamba msimu huu Simba naye ameongoza nini? Ligi. That's football.
Mnajivunia kwa hiyo.
Yes, of course. Kwani tusijivunie? Sasa leo ukizungumzia mechi kama hii ya Singida na Yanga Afrika, do you expect kwamba Singida angembeat Yanga? It is possible. It is not possible for Singida kumbeat Yanga Afrika.
Ndio.
Ngumu, kwa sababu hawa ni ndugu, wana DNA inafanana, ni Soche na Kapeto. Wanafunganaje? Wewe umeona pale goli ambalo alifungwa Metacha Mnata ni goli ambalo mke wangu mimi akiwa mjamzito na miezi 9, mimba kubwa kabla kujifungua, hawezi kufungwa lile goli. Ila wao wamefungwa, Metacha kafungwa. Ndio maana benchi la ufundi wakaamua kumtoa Metacha. Hamkuona?
Dr. Metacha Mnata amefuta kila kitu katika ukurasa wake mpaka hivi sasa.
Kwa sababu sikiliza, unacheza na Yanga Afrika. Obvious Simba na Singida na Yanga Afrika hawa ndugu wa damu. Lakini dakika 10, dakika 9 za mwanzo tu Metacha anafunga goli, ameshangaa hivi. Yaani hata ni mpira ambao angeweza kugusa hata kwa ugoko akautoa, lakini ameshindwa. Na kati ni golikipa. Unaweza, na ndio maana timu benchi la ufundi wameamua kufanyaje? Wameamua kumtoa, kumfanyia substitution ili aingie mtu mwingine kwa sababu wamehisi labda ana hujumu. Unanielewa?
Ndio. Kila alichokifanya mwalimu wa Singida alikuwa yuko sahihi.
Sahihi kabisa. Hizi za leo? Sahihi. Metacha angeendelea kubaki hapa, wangepigwa hata bao 7.
Kipa alioingia lakini naye kala mbili.
Yule kipa mzuri kupita pili, isipokuwa amekosa mabeki wazuri wa kuzuia attackers, mashambulizi ambayo alikuwa anafanya Yanga kupitia Allan Okello, kupitia drivers Max Nzengeli Mpia ambaye alikuwa anaonekana ndio mwiba au bora au ndio key successor wa Yanga Afrika kupata matokeo. Ukitizama Yanga kiufundi, walikuwa wanacheza mpira kwenye maeneo mawili. Eneo ambalo alikuwa anacheza Allan Okello kama kiungo feeder, maana yake central midfielder, na eneo ambalo alikuwa anacheza Max Nzengeli Mpia kwenye wide space. Hao ndio walikuwa key successor wa mafanikio ya Yanga Afrika leo kufanikiwa. Ukimtizama Max, eneo ambalo ametembea, maana yake ametembea maeneo manne. Amecheza kwenye eneo la kushoto kama force winger, left winger, lakini pia amecheza kwenye eneo la kulia kama inverted winger, lakini pia amecheza kwenye eneo la namba 10 kama kiungo na mshambuliaji, lakini pia at the same time amecheza kwenye eneo la namba 8. Huyo ndio alikuwa driver wa Yanga Afrika. Kuna wakati kiungo cha Yanga kilikufa, kama nakumbuka. Kilikufa kabisa, eneo ambalo anacheza muda Siriaya pamoja na Duke Abuya walikuwa hawana function, ilikuwa ni functionless. Wale Singida wakadominate kwenye eneo la midfielder, of which aliyekuwa na uhai kidogo kwa mbio, kukimbia na kudribble alikuwa ni Max Nzengeli Mpia pamoja na Allan Okello akishika mpira, naona wao yes, Yanga Afrika na uhai kwenye eneo la juu, na ndio maana wakapata mabao ambao wameyapata.
Allan Okello anaendelea kuthibitisha ubora wake ndani ya Young Africans.
Ni mchezaji mzuri, he's a good player. Mtu akisema Allan Okello sio mchezaji mzuri, huyo hajui mpira. Allan Okello ni mchezaji mzuri, lakini huwezi kufananisha na Chama. Chama ni mbingu, yuko mbingu ya juu zaidi. Allan Okello yuko hapa ndo ajitafuta. He's a good player, anapiga mpira mizuri iliyokufa. Umeona set piece moja ameifanya pale, akascore bonge moja la goli. Wow, wonders. Ni mchezaji mzuri, lakini kwa Chama bado ni mbingu na ardhi.
Ana safari ndefu ya kujifunza
Ana safari kubwa sababu ni mchezaji ambaye ana umri mdogo, maana yake anaweza pengine akafanya makubwa baadaye, lakini sio kwa sasa kwenye huu ufalme ambao wa Chama. Huu ni ufalme wa Chama. Kwa sasa ni ufalme wa Chama, na mumwache Chama afanye mambo yake.
katika mechi ambazo.